Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Israel Alimweni. Ni mteja wa makampuni ya simu hapa Tanzania. Walitoa ofa ya vifurushi. Kwa yani nilikuwa nimejiunga bando. Nikawa nimejiunga bando, bahati mbaya ikawa imetokea collapse kwa mtandao. Lakini ilikuwa ni jambo la wao kiufundi. Nilikuwa na GB 2 ya internet, maana yake bando hii. Baada ya kupita ule muda ambayo ilikuwa ni masaa 24, nilikuwa nimejiunga masaa 24. Ilivyoisha masaa 24 wakasema kifurushi chako kimeisha, na wakati huo sikutumia kwa sababu kulikuwa na matatizo ya kiufundi. Ni baada ya kuona hivyo nikaamua kuwapigia au ni kampuni kuambia kwamba jamani, nilikuwa na GB 2. Wakasema sisi tumetoa ofa kwa wote ambao ni MB 300. Wakati mimi nilikuwa na GB 2. Sikuridhika naye majibu. Ikanibidi nitafute utaratibu mwingine wa kuweza kupata zile GB zangu 2 ambazo nilikuwa nimejiunga kwa shilingi 5,000. Baada ya kuona majibu sijaridhika, nikaamua kwenda mahakamani. Sasa nilipofika mahakamani na nilikuwa nimekaa kama siku 25 baada ya kwenda mahakamani. Nilipoenda mahakamani wakasema nenda TCRA. Nilipoenda TCRA wakasema kwamba muda wako umeshapita, umekaa muda mrefu. Kwa hiyo nikapata changamoto hiyo. Lakini wakati najaribu kumtafuta mwanasheria, naye akasema kwamba kuna changamoto ya kitafsiri, kwa maana kwamba kuna kampuni ya simu, kuna kampuni ya mawasiliano. Akasema wewe unashtaki kampuni ya simu ama kampuni ya mawasiliano. Nikakosa majibu. Kwa mpaka sasa hivi natakiwa tena nirudi TCRA waniambie kwamba hizi laini ni kampuni ya mawasiliano ama ni kampuni ya simu. Kwa hiyo iko hivyo, asante.
Sasa labda tu kuhitimisha, una wito gani sasa kwa makampuni haya ya simu?
Kwanza mimi ningeanza TCRA. Nianze na TCRA ambao ni wasimamizi, kwamba wajaribu kuangalia kwamba je, yale makubaliano ambayo kama wasimamizi kwa ajili ya kumsimamia mlaji ambao ni mteja, TCRA wasimamie vizuri. Kumekuwa na uhuni, yani unajiunga vifurushi hapo vinapotea tu, au muda mwingine unashangaa umejiunga kifurushi kimeisha bila matarajio ambayo hukutarajia. Unakuta megabyte 1000 ama megabyte 1 unakuta inaisha tu, yani ni sawa na MB, wakati kuna tofauti kati ya gigabyte na megabyte, lakini unakuta zinaisha tu. Na kwa sababu wanajua kwamba sisi watumiaji hatujui kutofautisha kati ya megabyte na gigabyte, kwa hiyo wanatupa huduma zao kwa mfumo ambao wao wanafikiria utengeneze faida. Kwa hiyo naomba kwamba TCRA ambao wana mamlaka kusimamia wasimamie vizuri. Lakini kwenye upande wa makampuni kwamba biashara ni ushindani. Kwa hiyo tuangalie ofa ambazo tunazitoa kuhakikisha kwamba yule mlaji ambaye ni mteja ananufaika vizuri. Unaposema kwamba ni masaa 24, kweli hiyo masaa 24. Kwa sababu sio mtu amejiunga saa 2 ya usiku, inafika saa 1 na kwambia kifurushi kimeisha. Kwa hiyo hiyo nafikiri wangezingatia zaidi. Na sasa hivi tunaweza kupitia mtandao. Sisi mawasiliano mengi kwa mtandao, WhatsApp, Facebook, yani zote lazima tutumie MB. Kwa hiyo wangejitahidi kujikita.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.